Our players, mimi nitafanya hivi, mimi nitawapatia milioni 10, lakini kwa hiyo milioni 10 our players wapate milioni 5, wajipange hapo. Hiyo milioni 5 ingine mtumie kusign in new players, lakini hawa watu wapate kitu ya kwenda naye nyumbani, si ndio? Alafu ya tatu ambayo mmeniuliza ni mambo ya sponsorship. Nimeuliza nafikiri mwenyekiti patron, nimeuliza patron hapa, akaniuliza mko na sponsorship ya milioni 75 kila mwaka kutoka mahali fulani. Kwa hii mwaka nitapanga ili tujaze iwe milioni 100. So nitatafuta vile hiyo milioni 25 itaongezwa ndio ijae 100 million kusaidia timu. Sawa sawa. Kwa hivyo hapo nitapangeko. Hapo nitapangeko, si ndio? So I think and then there was the last thing, Waziri. Oh yeah, they formed a club, they formed a SACCO. I will discuss with Waziri on how your SACCO can be registered. Hiyo tutapanga. Otherwise nyinyi mfanye bidii, muelewe ya kwamba tunatembea hii safari pamoja. Nimesikia, I am very proud of this Wabuge man. Where is that? Mwingine alimuita Webuye. Huyu Wafula Wabuge, congratulations my friend. Umesema mambo ambayo ni ya muhimu sana. Kwanza hapo kwa crypto. Wakati nilisign virtual assets law, watu wengi hawakuelewa. I'm very proud that we have Kenyans like yourself who are occupying that space, who are monetizing that space. So hapo kwa cryptocurrency tusonge. Asante sana. I was wondering whether people are aware, but I'm very happy that there is a space there, that there are people like yourself who are underwriting that space. Mumesema vile vile ya kwamba katika taifa letu la Kenya kuna mambo ambayo hayakuwezekana pale nyuma, na kwa muda mrefu tumekuwa tuking'ang'ana vile tunaweza kubadilisha nchi yetu, na nimesema mara kwa mara ya kwamba hatuna sababu kama taifa kutokuwa kama nchi ambazo zilikuwa pamoja na sisi miaka 60 iliyopita. Mimi nawauliza ninyi wana AFC, wakati nikiuliza wananchi wa taifa letu la Kenya, tulikuwa sawasawa na Malaysia, tulikuwa sawasawa na Korea, tulikuwa sawasawa na Singapore miaka 60 iliyopita. Leo